Polisi walipofikia waligundua kwamba mwili wa marehemu ulikutwa kwenye chumba namba 105.
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Precious mwenye umri wa miaka 34, mfanyakazi wa sehemu ya kuuzia vinywaji maarufu kama baa, anahofiwa kufariki dunia katika moja ya nyumba ya wageni iliyopo katika mtaa wa Mabanda ya Mbuzi, kata ya Murieti mkoani Arusha, huku chanzo kikidaiwa kuwa ameuawa na mmoja wa mwanaume aliyeingia naye katika chumba namba 105 kwa makubaliano ya kulipana fedha. Akizungumza na Swahili Media, mmoja wa wafanyakazi wenzake kwa jina Tunamhifadhi anaeleza mwanaume huyo alivyofika na kujitambulisha yeye ni dereva wa magari makubwa.
Nilikuwa natoa simu chaji, akaniita, akaniambia dada habari, nikamwambia salama. Kwema kwema. Akaniambia nahitaji kampani yako. Nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu mimi napika jikoni. Akaniambia hautaweza, wewe sema ni shilingi ngapi unataka? Nikamwambia mimi sitaweza, mimi niko jikoni. Akaniambia basi huyu ni mtoto wako? Akaniambia ndio. Nikamwambia sitaweza. Akaniambia kwa utakuwa na muda, utakuwa na nafasi muda gani? Nikamwambia labda mpaka saa 9. Naona. Mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu mpaka hiyo saa 9 nikamuona yuko na mtu mwingine ambaye ndio huyo Precious.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.
Kilichotokea, huyo kaka alifika hapa jana mida ya saa 4 asubuhi kama mteja. Mimi ni counter. Nimefika pale akaagiza kinywaji. Nikampatia safari. Mfungulia akaendelea kukaa hapo anakunywa kinywaji chake taratibu. Kuko kuna mtoto mdogo mazingira yale, akamchukulia soda. Alivyomuona mama yake yule mtoto akawa anamfuatafuata mama wa yule mtoto. Baadaye mimi nikamkemea nikamwambia umuone kama yule dada ananyonyesha ana mtoto. Basi akawa ameacha kumfuatafuata yule mama wa yule mtoto. Basi akaacha kumfuata huyo dada. Akaniambia mimi ni dereva wa magari makubwa, nimechoka, sijalala tangia juzi, niko rodi, gari langu lipo mizani. Kuna rumu? Nikamwambia zipo. Naweza kuona? Nikamwambia ndio. Nikamwitia mhudumu, akaletewa funguo, akafunguliwa chumba, akaingia. Alivyoingia rumu akarudi kule sasa, si aliacha kinywaji, akarudi kwenye kinywaji chake, akaniambia kinywaji changu kiko wapi? Nikamwambia hichi hapa. Akaniambia unaenda shilingi ngapi? Nikamwambia 3,000. Akatoa 10,000. Nilivyochukua shilingi 10,000 yake, akaniambia chenji baki nayo. Akarudi ndani.
Jina langu mimi naitwa Fred Liza, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Murieti. Imetokea tulikuwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata kwa shughuli za kawaida, na baada ya muda tuliona gari la maaskari, lakini gari la maaskari kwenye eneo letu huwa tunaona jambo la kawaida polisi kufanya doria, lakini mara tuliona watu wengi wamesimama katika eneo la tukio, na sisi baada ya kujongea katika eneo hilo tulipata habari kwa baadhi ya wananchi waliokusanyika kwamba kuna mtu amefia kwenye chumba cha wageni katika baa maarufu inayojulikana kwa jina la Banyakikolo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, maaskari walitoka na mwili ambaye anasadikiwa ni mfanyakazi wa baa hiyo ya Banyakikolo. Lakini tulivyojaribu kudadisi kwa baadhi ya watumishi, wanasema alitokea mtu mmoja jana ambaye alikuja majira ya mchana na kwa muda mrefu alikaa na huyo marehemu, na baadaye pengine muhusika ambaye jina lake halijafahamika walilala kwenye chumba. Lakini mwisho wa siku kulivyokucha, wafanyakazi waligundua baada ya kumsubiri mwenzao kutoka, na walikwenda kugonga mlango, lakini mlango haukufunguliwa, na alivyomchukulia dirishani waligundua kama mtu vile ameshapoteza maisha. Ndipo walivyoanza kupiga simu polisi na maaskari walifika kwenye eneo la tukio, lakini pia na mwenye biashara alikuja kuwasaidia polisi katika tukio hilo. Lakini inaonyesha pia kwamba huyo mtu ni atakuwa amekusudia kumfanyia uhalifu huo, kwa sababu kwa maelezo ya wafanyakazi waligundua kwamba mlango ulifungwa kwa nje. Sasa kama mlango umefungwa kwa nje, kwa vyote vile yule ambaye amelala naye usiku ndiye aliyemfungia. Na baadaye tulibaini pia kwamba alichukua simu ya huyo marehemu na aliacha kiasi cha pesa ambayo haijajulikana kwenye cover ya simu, na aliondoka bila kujulikana kwamba aliondoka majira gani. Kwa hiyo ndio taarifa tuliyokuwa nayo, lakini hatujua sasa kwamba Chanzo cha kifo ni nini, labda kanyongwa au kalishwa sumu au vyovyote vile, lakini wenye kutoa maelezo zaidi ni baada ya polisi wamemchukua mwili wao ndio watajua kwamba tatizo lilitokeaje.
Labda huyo aliofariki ni mwanaume au mwanamke?
Aliyefariki ni mwanamke ambaye kwa mujibu wa maelezo ya wafanyakazi wenzake wanasema hana hata zaidi ya mwezi, kwa maana katika eneo hili ni mgeni. Kwa maana nyingine ukifuatilia tu kama mtu ambaye unafuatilia, maana yake huyo mtu wanafahamiana pengine kwa muda mrefu. Nadhani alivyogundua kwamba pengine yuko amehamia kwenye eneo hili, nadhani ndio sababu ya kumfuata. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye wafahamiana, kwa vyote vile wanafahamiana. Kwa hiyo huyo dada ni mfanyakazi kwenye gesti hii ya Banyakikolo kwa muda takriban, wanavyosema wafanyakazi wenzake, ni hana zaidi ya mwezi.
Alikuwa ni mteja
Kwa hiyo wanamchukulia kama ni mgeni hapa. Haijajulikana ni mtu wa miaka gani, lakini kwa vyote atakuwa ni mtu mzima. Na tuseme tu hata kama ni mtu mzima, watu wenye roho ngumu kama hizo zaidi sana ni vijana. Kwa hiyo kwa mujibu wa vyombo vya habari ambavyo au kwa mujibu wa zoezi zima la askari wanayepeleleza, baadaye watagundua kwamba hili jambo limekaaje. Wengi wanasema wamemuona kwa jana kwamba hata na yeye ni mgeni katika mazingira haya. Majira ya kulala itakuwa ni kuanzia usiku. Sasa usiku hakuna mtu aliyekuwa anafuatilia, lakini ni kuanzia kwenye majira ya saa 3 usiku na kuendelea. Yuko sasa hatujauliza kwamba walikunywa au hawajanywa, anayejua ni wahudumu ambayo hatujapata maelezo kwa baadhi, kwa sababu wafanyakazi wako wengi sana. Na mimi kama kiongozi au mwenyekiti wa chama sikupata nafasi ya kuingia na kuwahoji wafanyakazi wote kwamba nini kilichotokea, huyo mtu alikuja majira saa ngapi, walikuwa wanafanyeje, wanakula nini, wanakunywa. Kwa hiyo na mimi pia ni mgeni kwenye hili tukio, kwa hiyo na sisi tunaendelea kusikitika kwamba haya matukio ni mabaya sana na ni jambo ambalo tunatakiwa tuwape polisi ushirikiano ili kukomesha jambo hili. Sijui jina lake wala alikotokea, kwa kweli sielewi.
umri akikadiriwa hivi.
Sidhani umri, siwezi kutaja umri sahihi, lakini atakuwa na yeye ni mtu mzima, na ukiangalia kundi la hao mama wanayefanya kazi ni kuanzia miaka labda 18 mpaka kwenye 30. Na wito wangu mimi ni kwa watu wenye nyumba za wageni wahakikishe kwamba wanapokuja wageni kuhitaji huduma ya malazi, wahakikishe kwamba wamechukua details kwa maana ya kumbukumbu zao kwa usahihi, na haswa hata kama ni majina pia aonyeshe kitambulisho chake cha NIDA au mpiga kura, kwa sababu watu wana tabia kuandika majina ambayo sio sahihi wanapokwenda kwenye nyumba za wageni. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba unapokuwa una biashara kama hii ya kuwa na nyumba ya wageni, anapokuja mgeni wa aina yoyote, hakikisha kwamba umechukua kumbukumbu zake kwa usahihi pamoja na vitambulisho vyake vinavyojulikana kisheria. Sijajua, lakini ukienda pale unaweza ukagundua kwamba kuna system camera, siwezi kuwa na uhakika kama zina function au vinginevyo, lakini nyumba hiyo inakuaga na system ya kamera.